Katika mkoa wetu wa Pwani tuna changamoto kubwa sana ya watoto kutopelekwa kuanza aidha darasa la kwanza ama kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini kupitia jumuiya ya wazazi wa kata ya Miono tulitoa mfano ule wa kuwahamasisha wazazi kuwapeleka watoto mashuleni kidato cha kwanza kwa kutumia slogan ile kwa maana ya wilaya nzima. Kwa hiyo nikupongeze wewe kama mheshimiwa diwani na viongozi wenzangu wa jumuiya ya wazazi na jumuiya ya vijana, lakini na nyinyi viongozi wa matawi katika kuhamasisha swala zima la kuwaelewesha wazazi wenzetu juu ya umuhimu wa elimu. Lakini jukumu hilo vile vile la kuhamasisha, tuna jukumu lingine la kuhakikisha kwamba wakishafika shule wanasoma, kama ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na kama kuanzia kidato cha kwanza basi mpaka cha sita, ili tuweze kutoa wanafunzi wengi kuingia katika elimu ya chuo kikuu, kama alivyosema Mwalimu Kaabi kwamba angalau kipindi hiki wanafunzi wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo hapa tuna wajibu kwamba kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao tumewapigia debe kwamba wakaanze darasa la kwanza, lazima tuwahamasishe wazazi wao wawapatie mahitaji ya msingi na kuwasimamia ili waweze kumaliza darasa la saba na kufaulu, na baada ya kufaulu waweze kuingia kidato cha kwanza na kusoma mpaka kidato cha sita. Mheshimiwa Diwani, lazima nikiri kwamba katika taarifa ambazo nimekuwa nikipata mara kwa mara katika kata yako kumekuwa na tatizo kubwa sana la mimba na utoro mashuleni. Sasa ndugu zangu viongozi wa matawi, tutambue kwamba jukumu la kudhibiti mimba mashuleni ni la kwetu sisi jumuiya ya wazazi kuanzia ngazi ya matawi. Nasema matawi kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunaokaa na wale wazazi au wale mabinti ambao wamepata ujauzito. Haiwezekani kwamba katika eneo lako kuna binti ambaye amepata mimba alafu wewe kama kiongozi wa jumuiya ya wazazi ambaye jukumu lako moja ni kuhakikisha kwamba elimu na malezi ya watoto hao yako mikononi mwako. Taarifa ambazo ninazo mpaka sasa hivi, wapo wanafunzi ambao walikuwa wanatakiwa waende kidato cha kwanza, Mheshimiwa Diwani, lakini wameolewa na wengine wamepata mimba ndani ya maeneo yetu ambayo tunayoongoza. Kuna mtu anaitwa Janet Kipondo, sijui huyu anatoka katika kijiji gani? Miono hapa hapa mjini. Huyu taarifa ambazo ninazo kwamba amewezeshwa tena kwa wenzetu hao Masai. Sasa sijajua kama ni mzazi alipata tamaa ya kupata ng'ombe ama ni vipi. Lakini wapo wengine kina Salome Filipo ambayo darasa la saba amepata mimba, kuna hao kina Asha. Tulikuja siku ile mwalimu akatupa taarifa kuhusu mimba ya mtoto wa darasa wa kidato cha 4. Kwa hiyo niseme kwamba jukumu hili tusiwatupie walimu peke yao, na sisi wenyewe wazazi tuna jukumu kubwa la malezi yetu.